Atmosphere imebadilika, watu tayari wameshaanza kujiandaa saikolojia na wengine wakishaanza kuizungumzia safari ya kuelekea kule Zanzibar, which ni kitu kizuri sana kwa mashabiki kufanya hivi.
Well, nilisema hapa Jumanne, nafikiri Jumanne au Jumatatu, nilisema kwamba yani huo ukurasa kuhusu eneo la kuchezea mechi unatakiwa tayari ufungwe, na nafikiri kitu positive ambacho wamefanya mashabiki wa Simba ni hicho. Hakuna haja tena ya kuanza kuzungumza hayo mambo, huo muda haupo. Nilisema hapa kama mechi ingekuwa mwezi mmoja au miwili ijayo, sawa, tungeendelea kuvutana vutana, lakini tangu niliposema ilikuwa zimebaki siku 4, lakini mpaka leo Alhamisi, kwa kuna leo yote ishe, Ijumaa yote ishe na Jumamosi yote, kuna siku 3 tu zimebaki. Hakuna muda wa kupoteza. Nafikiri benchi la ufundi na wachezaji wote wanahitaji support kutoka kwa mashabiki, wanachama na viongozi. Ndicho ambacho saizi wanakifanya, kitu ambacho ni positive. Ukiwa mchezaji sasa hivi ukiona reaction ya mashabiki jinsi walivyovaa husika wa hili jambo, jinsi wanavyolitaka, of course inakuwa inakupush mchezaji. Unajiona kama una deni kwamba ni mashabiki hawajabaki huko kama kusononeka, kufanya nini. Unajua hiyo pia tuweze kumfanya mchezaji kama kujihisi yuko mpweke. Sasa inakuwaje yani hata watu kuja kutusupport. Lakini angalia mwitikio. Of course sio rahisi, ni ngumu yani kujitune hivyo tena. Lakini pengine mashabiki pia wa Simba wameona hatuna choice. Yani kilichobaki ni kwenda kuisupport timu yetu, which is very good. Yani kitu ambacho mimi wanakipenda na natamani ifike siku kazi hata za hao wasemaji ziwe nyepesi, ni hiyo kuhamasisha sana mashabiki kuzipenda timu zao na kwenda kuzisupport. Ni kama sasa hivi inaonekana ni press moja tu amefanya Ahmed Ally. Hajafanya vitu vingi sana. Kwa hata hajatumia nguvu nyingi sana kuhamasisha mashabiki kwamba jamani ndio timu yao hiyo.